Najua wengi wenu ni wabishi sana, wengi ni wabishi. Yaani binadamu leo ni wabishi sana sana. Na nasikitika kueleza kwamba usasa ndio silaha anayotumia shetani kuwanasa walio wengi. Ndio maana huwezi tena ukamwona Mkristo mwenye kuwa na msimamo. Ni wachache sana mwenye kuwa na msimamo wa kweli Mkristo. Yaani wanakwenda inapokwenda dunia, wapo tayari kubadilisha chochote cha Kikristo ili tu waweze kuendana sawasawa na dunia inapokwenda. Nimesema wengi ambao wanajiita kwamba wanajipodoa na wanatokea vizuri, sijui wako hivi, au ni watu ambao wanaangushwaga sana na mapepo wakikutana na mtumishi mwenye kuwa na nguvu ya Mungu. Ninashuka kwa spidi. Najua wengi wanaweza wakajitetea kwa kusema, sasa je, unataka tuweze kuwa wachafu? Mbona unasema sema sana kujipamba ni vibaya? Sasa tuwe wachafu? Mpendwa, lazima tuwe ni watu pia wa kutenganisha baadhi ya mambo. Tuwe watu wa kutenganisha baadhi ya mambo. Kuna tofauti mkubwa kati ya kujipamba na usafi. Kuna tofauti mkubwa kati ya kujipamba na usafi. Na pia nasikitika kuambia wanawake wengi ambao mnajipamba, wengi wenu ni wachafu. Ndio maana mkitoa miwigi unakuta kichwani kuna imba. Ukiingia kwenye nyumba zenu amtandiki vitanda, amuoshi vyombo. Au ni wengi wenu ambao mnajiita kwamba mnajipamba. Kwa hiyo kujipamba ni hali tu ambayo unasukumizwa na pepo ili uende ukawashawishi watu uko wakutamani, wakutongoze na kutokeze vingine. Ila kiuasilia kabisa wengi ambao wanaojipamba ni wachafu. Nataka nizungumze, kujipamba si ndo usafi. Hapo ndo wengi wanasema ninajipamba juu mume wangu anipende. Mpendwa, wewe ni mchafu sana. Maana wengi mimi nawajua mabinti wengi ambao tunawaona kwamba wanajipamba, nenda kwao, ndo wale ambao wanakuambia njoo nyumbani saa fulani, jua najua kwamba nitakuwa nimeshaamka na kufagia. Sasa usafi ni nini? Usafi ni kitendo cha kuoga, kufua nguo, kujisimamia. Mpendwa, kuna urahisi mwingi ukawa msafi pasipo kujipamba. Sasa wengi, yani ndio maana tunakimbizana tu na ulimwengu unapokwenda. Mimi nasikitisha sana kuona Wakristo tunakwenda mahali dunia inapokwenda. Eti tukose kuwa wasafi na wengine wanafikiri kwamba kupaka mividole rangi eti ndio usafi, na linaweka vidole hivi. Mpendwa, inasemwa mahali fulani hapa kwenye Tito, kwenye Timotheo kwanza, sitosoma maana mmeshasomewa maandiko mengi lakini hamtii. Utajisomea peke yako kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 9, anasema vivyo hivyo kujipamba kwenu, mjipambe katika mavazi ya kujisitiri. Mavazi, ngoja tu nikusomee. Mungu wetu ni wa rehema, ngoja nikusomee mara moja hapa. Tito mahali fulani hapa. Tito mahali fulani. Nikasomaje haraka haraka hapa Tito. Wapendwa, kujipamba si ndo kupendeza, hapana. Kujipamba si ndo kupendeza. Acheni na ile kitu ile. Kamsomage Timotheo wa kwanza hapa 2:9 anasema kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu. Pamoja na adabu. Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za samani. Lakini pia akasema katika Tito mahali fulani hapa. Tito anasema Tito 2:4-5 anasema kwamba ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na wawapende watoto wao, Na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Umesikia hapo maandiko yanasema kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe, wapake miwanja ili wawapendeze waume zao. Inasema kwamba wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, lakini pia wawe wasafi, wafanye kazi nyumbani mwao, wawatii waume zao. Hiyo ndiyo funguo na kifuli ya kumfanya mume akupende, na sio kupaka miwanja. Ndio maana wengi ambao wanajipodoa wanachika ovyo ovyo. Huwezi ukategemea uzuri wa kujipodoa, na uzuri mwingi wa kujipodoa unakuwa ni uzuri wa kipepo. Ndio maana unakuta wengi ukipita mitaani makahaba wengi wanajipodoa. Ndio maana ukienda kwenye misherehe yenu mnaita sijui sherehe ya mariage, utakuta wengi wapagani wengi. Kwanza mimi nasema kwamba wengi wanakwenda kwenye misherehe hiyo na kwenda kusherehekea huko. Ni mipagani. Maana unakuta hata Wakristo wameamua tu kwenda kwamba ninakwenda kusherehe, linajipodoa, linakuwa lipagani, na huku Jumapili linakuja lina eti nalo linarembua macho kanisani kwamba lina mbingwa waendi kama wewe. Anasema kwamba hapo wanawake na wavae, wawe na kiasi, wawe wasafi, wafanye kazi nyumbani mwao. Umesikia hapa wajipake miwanja hapa? Hawajasema hivyo. Hawajasema hivyo. Kwa hiyo lazima utofautishe. Unajua, tofautisha utofauti kati ya kujipamba na usafi. Narudia tena kusema wanawake wengi wanajipamba lakini si wasafi. Ukitaka kuwajua kweli kumbe wanajipamba na si wasafi, na uniamini ninachokisema, watembelee nyumbani kwao wakati wowote pasina tu kuwajulisha, ukute gisi jiko zao zilivyo. Wengi tumewashuhudia, wengi jiko zao kunatembea vidudu wengi. Alafu huku anapita barabarani. Ndio maana vijana wengi mnakwenda mnaangukia vibinti vya ovyo ovyo. Umekiona tu mtandaoni kimeposti ovyo, eti na wewe unapata mwanamke. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, nataka nikwambie tu kwamba kujipamba kote huko, kujipamba huko ni roho ya Yezebeli tu, hamna chochote. Hamna chochote. Jaribu kuvalia vyovyote, lakini mimi najua roho inayokusumbua hapo ni roho ya kikahaba. Maana lengo kuu kabisa la mtu kujipamba, lengo kuu la mtu kujipamba ni ile awashawishi watu kumpenda. Lengo kuu la mtu kujipamba, wewe ambao unajiita Mkristo, mama mchungaji, sijui mwimbaji wa gospel unanitizama, wewe kujipamba tu ni lengo la kuambia watu niangalieni mimi, na mnapaka midomo inakuwa inang'aa, utafikiri mtu amepaka mafuta ya mawese. Waimbaji wa gospel, mpendwa, huo mwingine huo tujaribu kuacha tu, tujaribu tu kuachaga tu, tukaishi sawa sawa na kusudi la Mungu. Tukaishi tu sawa sawa na kusudi la Mungu, maana tunapokwenda sipo. Mimi nataka niseme, mwanaume yoyote anayekupenda kwa sababu umejipodoa atakuacha kesho ukikosa vipodozi. Mwanaume yoyote anayekupenda kwa sababu umejipodoa atakuacha kesho kwa sababu hujajipodoa. Nakumbuka nimeshakwambia tangu mwanzoni, vipodozi vimekataliwa kibibilia. Siongei kwamba ni maneno tu, naongea ni kibibilia. Vimekataliwa. Lakini leo wa Bwana asifiwe ndo fashion. Hiyo ndo fashion. Hebu mkatawanyage linki hii kwa hao ambao wanajiita wa Bwana asifiwe huko. Alafu wakasemage tena ulimwengu hana hekima. Mimi nina hekima sana. Hii ndo hekima hii. Hekima ya Yesu ilimwambia kwamba nendeni mkamwambie Herode yule mbweha. Hiyo ndo hekima hiyo. Hiyo ndo hekima. Sasa watu wengi wanasema, utasikia limama linasema ya kwamba mimi siwezi nikatii sheria ya mume wangu. Mimi siwezi nikatii sheria ya kanisani. Ninamheshimu mume wangu, nataka nimpendeze mume, na ni kweli, pole. Sasa ndio maana nilikwambia tangu mwanzoni, leo lazima uchague. Chagua kusuka ama kunyoa. Chagua mbingu au mume. Tafikiri mchezo. Mbingu wanaenda waliofanya maamuzi magumu. Ndio maana kabla ya kuoa na kuolewa, tizama mtizamo Uonayeolewa naye. Unakuta kabinti ni kabinti ka watu kaombaji, kabinti ka watu kastaarabu, kamekwenda kuolewa na lijambazi, lijitu ambalo litakambia paka hivi tutoke, sijui vai ili livazi la humu, vazi la humu tutoke. Kabinti kanaharibu tu huduma yake kwa sababu ya amekwenda kuolewa na lijambazi la Bwana. Na vibinti vingine, ka kijana ka watu kalikuwa ni kastaarabu, ameolewa tu na libinti anamwambia uache nywele zikomae, kushevu nywele zote ni sijui unaonekana kama mzee. Wengi mahali ambapo mnakwenda kukosea na kuharibu huduma zenu ni hapo mnapooa na kuoana hapo. Kusomee mahali fulani hapa. Soma kitabu cha Korinto wa kwanza hapa mahali fulani. Korinto wa kwanza 7:38 anasema kwamba Korinto wa kwanza 7:38 anasema kwamba anasema Paulo anasema kwamba tena iko tofauti kati ya mke na mwanamwali. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwili na roho. Lakini yeye aliyeolewa hushughulika na mambo ya dunia, hushughulika na mambo ya dunia hii, jinsi atakavyompendeza mumewe. Sikiliza sana maandiko haya. Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, yaani Mungu, awezeje kuwa mtakatifu wa mwili na roho? Hapa sijakwambia kwamba usiolewe, ila ninakwambia uolewe na mtu mwenye kuwa na mtizamo sawa sawa na wewe. Lakini pia ikaenda mbali zaidi ikasema, ila yeye aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia, awezeje kumpendeza mume wake? Ndio maana yote na yote kinachokushawishi upendeze ni juu ya zinaa tu. Mme wangu anione nimependeza juu tuzini mzuri, basi hakuna pointi nyingine ya ziada. Alafu hapo ndio amekosa hekima. Akili yako ndio imekosa hekima, maana umefikiria yaliyo kinyume. Wengi wengi wengi, mme wangu ataniona kwamba nimezeeka. Mme wako hata kupenda kwa sababu ya uchafu wako, sio kwa sababu hujajipodoa. Ni uchafu tu. Watu wa Mungu, ili andiko linasema kwamba yeye asiyeoa ama yeye asiyeolewa anajishughulisha na mambo ya Mungu, awezeje kumpendeza Mungu? Ndio maana si ajabu ukamwona binti alikuwa ameokoka vizuri, kijana alikuwa ameokoka vizuri, lakini baada ya kuoa ama kuolewa na mtu aliye na mtizamo tofauti na yeye, huyo ameenda hovyo, aswa kwenye upande wa uvaaji na namna ya kupodoa. Vijana wengi na mabinti wengi wanakwenda kuharibika haswa baada ya kuolewa. Unakuta inamlazimika atende anavyotaka mume wake. Hivi nyie vijana nyie, hebu kwanza niongee kwanza. Nyie vijana nyie mnaoa mabinti ambao wameokoka, alafu baadaye mnawafanya kuwa yani mabinti wa mtaani ama mnawafanya kuwa pagani. Hivi unafikiri kitendo cha kumuoa mtoto wa watu ndio kuwa askari wake ama kuwa sijui yeye ndo amekuwa ni TV? Yaani inakuwa ni remote, unambonyeza vyovyote unavyotaka. Nyie watu nyie. Nyie watu nyie. Hebu tukawage hata na hofu ya Mungu, unajua? Ndio maana imeandikwa, ole wake mtu yule ampotoshaye mdogo wa watu hawa. Mimi nakupa ole sana we kijana ambaye umejiamini kumwoa binti wa watu ambaye ameokoka ama ambaye kidogo ana hofu ya Mungu, anafika kwako limekuwa ni libinti tu limoja sawa sawa na vibinti vingine. Mimi nakupa ole sana mpendwa. Alafu libinti na lenyewe linajitahidi kabisa limpendezeje Bwana. Kwa hiyo kumpendeza Bwana sio kumheshimu Bwana, kumpendeza Bwana ni kupaka makeup na kuvalia miwigi, huko ndio kumpendeza Bwana. Wewe ndio wazimu mwingine huo, tuachanage nao tu. Basi kwenye Mathayo hapa namaliza kila kitu. Mathayo 10 mahali fulani hapa anasema hivi. Mathayo 10:37 anasema, apendaye baba au mama kuliko mimi astahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi astahili. Huyu ni Yesu anasema. Na mimi naongeza, apendaye mke ama mume kuliko Mungu huyo astahili. Sasa jiangalie sasa wewe.
Leo upo tayari uvunje sheria zote za Mungu kisa mume anasema. Leo upo tayari ukoseshe thamani na heshima ya Mungu kisa mke anasema. Pendo, una ghadhabu sana. Una ghadhabu sana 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 na ole wako. Ghadhabu sana na ole wako. Nimekuambia mapambo hayafai kwa Mkristo. Na kama umejipamba, nimekuandikia kule juu. Chagua kusuka ama kunyoa. Chagua kuzimu ama mbingu. Chagua mume au Mungu. Maana najua wengi, niliwahi kumsikia mtu fulani anasema, mi siwezi acha kusuka, siwezi acha kunawia, siwezi acha kujipodoa, juu ndo bwana yangu anapendaka. Utafikiri kwamba bwana yake ndo Mungu wake. Mpendwa, mimi nakwambia hivi, mme ni wa muda mdogo sana. Usishangae hata miaka 5 kinakufa, kinakuacha peke yako. Ama miaka 5 mnaachana, inatokeaga. Sasa huku umekuja kukosana na Mungu, tena unaachana na mume. Bora ukabaki na Mungu. Ila sijakwambia ndo mdharau mume wako. Mueleweshe mume wako, mwambie mume, Ukristo ni 1 2 3. Mke, Ukristo ni 1 2 3. Likuelewe, achana nalo. Je, ukasema mtumishi anashauri ndoa tuziache? Kuna sababu mbili tu zinazofanya ndoa iachane: kuzini ama kutembea nje ya ndoa na kufa. Lakini mengine yote jaribu kumueleza mume wako akuelewe ama mke wako akuelewe. Mwambie mume, tafadhali, Ukristo sio huu. Ukristo sio hivi unavyoniambia nivae. Ukristo sio hivi unavyoniambia nitende. Kama ni binadamu atakuelewa. Mimi nafikiri